Hijama ilikuwa ikifanywa ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hijama cupping. Tamam. Na katika hijama, hijama ni ile kuumika. Hijama ni ile tunaita chuku. Hijama kuna ile chuku ambayo inafanywa kwa pembe na glass na mahjama na vile vifaa vyenyewe vya hijama vile. Tamam, vile vifaa vya hijama. Hijama inatibu maradhi karibia 52. Inatibu maradhi ya dhuful jinsiya. Maradhi ya dhuful jinsiya. Dhuful jinsiya ni nguvu kwa wanaume. Hijama inaingia glasi 5 au 3 kwa mtu mwenye matatizo hayo. Lakini pia maradhi ya hijama yanatibu amradhul aqima lirijali walinisa, maradhi ya utasa na ugumba kwa mwanamume na mwanamke. Kuna sehemu zinapigwa, basi inshallah kupitia hijama hivyo. Lakini amradhu sukar, Sheikh Saimu ana sukari, basi pia hijama inasaidia maradhi ile glasi huku chini kuondosha ule moto wa sukari. Lakini miongoni mwa maradhi yanayotibiwa na hijama, katika maradhi mengi, amradhu sadriya, maradhi ya kifua nayo yana glasi 3. Lakini pia inatibu qalbun maridh, qalbun maridh, yani maradhi almardhu fil qalbi, moyo ukiwa na matatizo, moyo mkubwa, pressure, basi wameandika glasi zake 3. Hii ni massage. Lakini kuna mashakir bawasir, glasi zake niliziona nyingi, zipo 12 glasi za albawasir. Na kabla sijasema albawasiri, kuna alamul haidh, yani hiya tajid alalama, mwanamke anapata maumivu wakati wa hedhi, mara nyingine anatumia mpaka vidonge. Akiingia kwenye kundi la wahuni anaambia wewe dawa yako uingiliwe, una chango kali. Ni kweli, lakini aingiliwe na mumewe au aolewe. Tamam. Lakini kipindi hichi anasoma sasa, anafanya nini? Ataishi kwa madawa? Basi hapa nyuma hapa glasi yake ni moja, wahid, kas wahid, moja tu, basi alamul haidhi inaondoka. Tuachane na hayo. Kuna mashakira albawasiri, glasi zake ni 12, mgongo mzima. Lakini kuna amakin alhijama wameonyesha pale. Sasa inasaidia ule mgoro bawasiri. Bawasiri, ngojeni nikuambieni, na hapa ndo kituo chetu, mambo mepesi tu. Ukisikia bawasiri, albawasiri, hichi ni Kiarabu, sawa? Kizungu inaitwa hemorrhoid, Kiswahili ndio huo mgoro. Kuna watu wanajua kuna bawasiri na mgoro, ndio hiyo hiyo tu. Na hii iko ya aina nyingi bawasiri. Kwa lugha fupi ni mtu kutokwa nyama na sehemu ya makalio. Mtu inaweza ikamtoka tu afu haina neno, lakini waliokuwa wengi, la ilaha illallah, usiombe, ina maumivu na hii ina sababu zake, tujiepushe nazo. Kimwona mwenzio ananyolewa na weti ya maji, tahadhari kabla ya hatari. Kuna maneno ya Kiarabu yasema alwikayatu khairum min al-ilaj, kinga ni bora kuliko tiba, usisubiri tiba. Kinga ya mwanzo au sababu ya mtu kupatwa na maradhi ya bawasiri. Unaona hichi kiti nilichokalia, mtu kukaa muda mrefu sana ofisini. Takiwa ukiwa ofisini sometime relax, uzunguke zunguke kidogo. Kukaa sana kunasababisha maradhi ya hemorrhoid. A, B, kuna watu wakiingia chooni hawaoni kama kule nkubaya. Yaani kule anaingia na simu yake anaenda kuchati. Yaani chooni kule anaenda kujibu message ya 1000. Anakaa sana chooni huku anajisaidia. Kukaa muda mrefu chooni Kunasababisha kukata mishipa ya sehemu ya kujisaidia, mtu anapata maradhi ya bawasiri. Hili linasababisha. Lakini pia maradhi, tabia chafu ya liwat. Laana Allahu man amila amali alqaumu Lut, amelaaniwa vikali anayetenda matendo ya qaumu Lut. Sawa eh? Miongoni mwayo liwat, wanaume kuendewa kinyume cha maumbile na wanawake. Hii inasababisha kuleta maradhi haya ya mgoro, maradhi ya hatari sana hayo, sikubali vitendo kama hivyo. Lakini sababu nyingine pia ambayo watu hawajaijua sana, matatizo ya vidonda vya tumbo au matatizo ya ngiri. Busha lile, mtu akiwa na mshipa wa ngiri akawa ana gesi tumboni, lakini akawa anapata choo kikavu. Mtu ambaye anapata choo kikavu, hii pia inakuwa ni shurba kwake. Usiruhusu wala usikubali jambo hilo abadan aslan. Kwa hiyo haya yote yanaleta maradhi ya bawasiri. Bawasiri siku hizi alhamdulillah, tiba zake ni nyingi. Hapa kuna dawa mbili inshallah kheri. Dawa ya mwanzo, yule mtu ambaye amepatwa na maradhi ya bawasiri, ana kile kinyama kile kimemning'inia, au ile nyama akijisaidia hairudi mpaka arudishe, au anatokwa na damu nyingi. Mafuta haya yaliyochanganywa na mafuta ya nyonyo, itakiwa mtu padei ajipake, achukue pamba ajipake kutwa mara tatu, basi inaunga ile nyama na hayawashi. Hayawashi. Haya pia kunywa unaweza, lakini hasa tumeweka kwa ajili ya kupaka. Mafuta mazuri, unaona yanatengeneza pia choo kuwa laini. So hata mtoto akiwa hapati choo napewa mafuta ya nyonyo safi tu. Kwa hiyo haya anajipaka, anajitonesha, anajitononosha pale na pamba, anapona. Lakini pia iko dawa hii. Hii inaitwa Mashakir Bawasir. Hii ndani yake imewekwa vitu kama sanamaki. Sanamaki ni vitu vinalainisha choo, vinasafisha, sawa, lakini na vitu vinavyokata gesi vyote, na vitu kama halilinji, yani zile dawa special kwa ajili ya mgoro zimechanganywa humo ndani. Basi mtu akiitumia hii automatically kwanza anapata choo laini automatically, alafu damu ile inakata. Lakini hii hapa ni dawa ya asali imechanganywa na mmea huo, sijui ni utaje, wacha ni utaje tu maana sijui jina lake jingine. Hii imechanganywa vitu vingi, lakini kuna mti una jina baya unaitwa mzalia nyuma. Sawa eh? Mti wake unakuwa na vijiti vyembamba, kuna ile kitu anaita mshuza. Kuna wale watu wanapikicha kama mboga, kuna miti fulani hivi maalum, ule ndo mzalia nyuma. Dawa ya mgoro hatari. Tulivyoenda kule kwetu Tanga tulichanganya na mti unaitwa mhasha. Yaani kule Tanga ule mhasha mtu anaula ule tu, tena anatafuna majani. Wenyewe wanaita kidonda cha ndani, kinatoka mpaka watoto. Basi unamkuta mtoto analia chooni, anatokwa. Haya maradhi mabaya si mazuri, maradhi ya bawasiri in short. So mtu akiwa nayo lazima akonde. Unajua kwa nini anakonda? Anaogopa kula. So akila ataenda chooni, akienda chooni wenyewe wanasema maumivu yake anaenda kuzaa na nafuu. Huo ni hatari. Kama havija kufika wewe unaona. Sasa mhasha, mzalia nyuma na asali vimewekwa mle. Asali yenyewe baadhi wengine watu wenye hemorrhoid inasumbua, lakini ilivyowekwa na hizi dawa inaivuta sasa ile nyama. Yani unafanya nilimpa mtu mmoja wa karibu alipokunywa, anasema naona kama mtu ndo ananivuta ile, ikawa inapanda. Siku mbili tatu, ambia alhamdulillah kimepotea. Nikamwambia mshukuru Allah. Sasa usile ovyo ovyo, unakula ugali mgumu eti kwa sababu ndo mwanaume. Kula ugali mlaini, kunywa maji. Sasa inshallah namba zetu hizi hapa. Chukua namba hizi, namba Othman Michael, inshallah khairi. Utatupigia kwa namba hizi, barakallahu fikum. Na ukishatupigia kwa namba hizi utapata dawa hii. Namba zenyewe ni jumlisha, hiyo ni namba ya Tigo, sawa, 255 652 991 126. Ama namba ya Vodacom jumlisha 255 76 6 22 7 6 3 2. Haloteli jumlisha 255 615 357 477. Airtel ya mwisho jumlisha 255 692 420 355. La mwisho tunakoma hapa. Sheikh Abdallah, kama tumechoka tukome, tumalizie kesho Ijumaa hiyo moja.